Naam, sadakta mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, taarifa ambazo zinagonga dawati letu la habari sasa hivi ni kuwa Raila Odinga ameweza kutishia kuandika barua kwa Umoja wa Kimataifa yani UN kuhusu madai haya mazito juu ya serikali ya William Ruto. Habari hizo zilipoweza kuenea kama moto wa nyika kote nchini, umma wa Wakenya uliingiwa na wasiwasi na kutokuwa na uhakika. Raila Odinga, kiongozi maarufu wa upinzani na mtetezi mkuu wa mageuzi ya kisiasa, alikuwa ametoa onyo kali kwamba yuko tayari kueneza mipango yake ya kujitenga hadi ngazi ya kimataifa. Tishio lake la kuandikia Umoja wa Kimataifa UN lilikuwa limeanzisha mpambano wa kisiasa wa idadi kubwa. Raila, mmoja wa watu mashuhuri wa kisiasa nchini Kenya, hakuwahi kuwa mtu wa kumung'unya maneno yake. Siku zote alikuwa mtetezi wa mageuzi na hakuwahi kuogopa kuchukua hatua yoyote kali ili kufikia malengo yake. Sasa huku mzuka wa kujitenga ukiwa mkubwa, ameamua kwamba imetosha, ni wakati wa kuchukua mambo mikononi mwake, kurudisha nyuma nguvu za ukandamizaji kumradhi, ambazo zimeiweka Kenya katika hali ngumu kwa muda mrefu sana. Na kwa hivyo alitoa tangazo lake akisema anaenda kuandika kwa UN, yani kuandikia barua kuwajulisha juu ya mipango ya kujitenga ambayo ilikuwa ikinong'onezwa kwenye kumbi za madaraka. Wengine waliweza kupuuza tishio lake na kusema kuwa ni maneno matupu ya mtu ambaye amepoteza uhusiano na ukweli, lakini wengine walimchukulia kwa uzito wakijua vyema uwezo na ushawishi aliokuwa nao Raila Odinga. Kwa Raila hakuna kurudi nyuma sasa. Ameweka sifa yake katika hatua hii moja ya ujasiri na yuko tayari kwenda njia yote ili kuweza kuitimiza. Na huku watu wa Kenya wakishusha pumzi zao wakisubiri kuona kitakachofuata, imedhihirika kuwa hakuna kitakachokuwa sawa tena. Kwa uzuri au ubaya, mustakabali wa nchi uko mikononi mwa mtu mmoja na mtu mmoja peke yake ambaye si mwingine bali ni Rais William Ruto. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na vitisho au madai au ripoti zake Raila Odinga ambaye ni kinara wa Azimio na chama cha upinzani? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.